Hii ni JL TV. Kipindi ni Maisha na Mapenzi, ambapo hapa tunaangalia watu wote wanaishi kwenye mapenzi, urafiki na uchumba. Tunachokifanya sisi ni kuangalia matatizo yaliyokuwepo ndani ya ndoa, mapenzi na urafiki. Watu wengi huoana lakini ndoa zao hazidumu. Sasa je, ni sababu ni nini? Kuwa nami Kaborinho Fanya, ukiniita mkongwe pia sikatai. Je, ni sahihi vijana wanavyoana na siku mbili tu kuachana? Tunapata mengi sana katika kipindi chako pendwa kabisa, Maisha na Mapenzi. Leo tunaongea na dada ambaye yeye atatuambia kwamba ni nini tatizo, sababu ni nini kwamba mapenzi, ndoa na urafiki ufa kwa haraka sana kuliko vitu vingine. Hapo chini kuna namba yetu inapita, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ujumbe wa aina yoyote ule sisi tunaupokea chini ya namba yetu hapo. Na vile vile kama una tatizo ya ndoa, mapenzi na mahusiano yako, tupigie, tueleze, tutakuja kudiscuss katika masuala hayo yote tunayofanya. Tupo na dada hapa, tunataka tuzungumze kwa kina na kwa urefu na mapana, ili mradi kujua wapi tatizo la ndoa za vijana wengi zinakufa. Karibu dada, vipi habari yako?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa?
Naitwa Rukia.
Unaitwa Rukia. Jina zuri sana. Vijana wengi wanaoana tena kwa gharama nyingi na fedha nyingi, vikao vinafanyika sana, lakini ndoa zao hazidumu. Unavyofikiri sababu ni nini mpaka ndoa za vijana wengi hazidumu?
Maelewano tu.
Maelewano anakuwepo ni nini? Ni tofauti ya kiburi, maelewano, kupatana, maelewano kufanya kitu gani mpaka ndoa zidumu?
Kiburi na kupatana pia, vyote vimo.
Unatamani wao wafanye nini ili mradi ndoa zao zidumu?
Wakubaliane na kuelewana, na waache kiburi na kujinadi kwamba mimi naweza, mimi naweza. Ndio inavyokuwa hivyo mpaka ndoa nyingi zinakuwa hazifanyaje, hazidumu.
Aha. Ina maana kikubwa kwamba kila mtu anajiona yeye ni kujambafai kwa mwingine.
Ndio. Kwa hiyo kila mtu anakuja na tabia yake. Mwanzoni walikuwa wanaogopana nini, unaona, lakini wakishakaa ndani kila mtu anakuja na tabia yake. Mwanamke anataka mwanamume anataka mke akimuoa zile tabia za pale nyumbani kwake azifuatishe, mwanamke anataka tabia zilizotoka nazo nyumbani kwao halete kwa mwanaume. Ndio maana inakuwa na nini itrafu katika ndoa.
Sasa unavyofikiri wewe tufanye nini ili mradi ndoa zidumu?
Kwanza inabidi kuepukana na mauzi na kumuuzi mwenzio. Kama una kitu mwenzio kakuuzi, mweke chini, mwambie. Sio unatoka na huko tu mwenzio kakuuzi, unamvamia mwilini, unaanza kumpiga. Kwa wanawake, yani asilimia wanawake wengi, ukianza kumshika tu mwili wake kumpiga, mapenzi hamna. Anaona kuliko kuepukana na kupiga, tulia, nifanyaje? Niondoke nikaanze maisha yangu. Kwa hiyo mtu kakukosea, yani wanandoa akikoseana, wanaombana, wanaambiana, wanaombana msamaha, maisha yanaenda. Yani hivyo. Lakini ukisema sisi hapa tufanye nini ili mradi ndoa ziendelee, hamna cha kufanya ikiwa wenyewe wanandoa hawajafanyaje, hawajapanga tunafanya nini na inakuwaje, tukiudhiana inakuwaje, tunafanyaje? Ni hivyo. Mwenzio kakuuzi, mweke chini, mwambie, mkitokana hapo mnaelewana. Kama kweli mtu ambaye akiambiwa anasikia hawezi kurudia tena. Na hata kama akirudia kakusudia au katereza. Ni
Darukia ametuambia mnatakiwa mkae chini. Mkae chini kujadili tatizo ili mradi kuepukana na matatizo mengine yanayokuja. Hiyo ndio ndoa. Ndoa si kumvamia mtu, kumpalula, kutaka kumuumiza. Hiyo sio ndoa, hiyo ni ndoano. Kipindi chetu ni hiki kipendwa, ni Maisha na Mapenzi. Je, wewe unataka kuwashauri nini? Hebu washauri sasa kwamba sasa bwana, kutokana na hivi na hivi mali ndoa zidumu, tufanye hiki.
Ni masikilizano tu na maelewano, na mkikubaliana mheshimiane, maana hamna upendo bila ya kuheshimiana na kuthaminiana. Unaweza ukampenda mtu akiwa akuthamini akujali, basi hamna mapenzi. Ni hivyo.
Asante Darukia.
Haya, karibu.
Asante sana. Ni mimi mtangazaji wako Kaborinho Fanya, the president of JL. Kipindi ndo kile kile tu, Maisha Na mapenzi, ambapo hapa tuna diskasi kufikiria, kuwaza na kuwazua tufanye nini ndoa zetu zidumu, mapenzi yetu yadumu, mahusiano yetu yadumu, ili mradi tusije tukagombanisha marafiki, jamaa na ndugu zetu, wazazi wetu, kisa tu mapenzi ya kwangu mimi na mke wangu au ya kwangu mimi na wewe. Hilo ni tatizo pia. Sasa cha kukifanya, unatakiwa usubscribe, ulike, ucomment na kushare ili mradi tuishi katika hali hii ya kukuletea vipindi vingi sana. Wewe ni wa kwetu na ndio maana tuko pamoja. Hapo chini kuna namba inapita. Hiyo namba, kama una tatizo la mapenzi yako, unataka kutueleza kwamba watu wengine washare matatizo ya kwenye mapenzi, kwenye ndoa, kwenye mahusiano, hapo chini kuna namba. Ukitutafuta basi sisi tunakuja kwako, unatueleza, watu wengine wanapata elimu kwa kutumia wewe, kwa sababu ndoa nyingi sasa hivi hazidumu. Mradi tu watu wameoana Jumatatu, Jumapili shughuli imeisha, wakiona Jumanne, Jumatano shughuli imeisha. Hili ni tatizo, na hizi sio ndoa, hizi ni ndoano. Kuwa nami Kaburinyo Fanja, the president of JL. Ukiniita mkongwe ni kitu ambacho nafurahi sana. Asante sana.